Rabakashatarababa Rikuntaramakushiarata Ribababa Rashantarababa Rikurabakashatarabasi Ribo Rikoshaраtamasi Ritarababa Rashantarabasi Riboboko Shaka Rashakatarabasi Riporakashata Ratarababa Rashantaramasi Ribokorabo Rishikiritarabakasha Rashantarabakasi Riboboko Shaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Tunaendelea na maombi kumlilia Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kumlilia Mungu kwa ajili ya maisha yetu wa Tanzania na uzao wetu. Tunaangalia maandiko kutoka Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana haukuwahi kupunguka. Mkono wa Bwana haukuwahi kuwa mfupi kiasi kwamba akashindwa kunyoosha mkono wake kuokoa Tanzania, kuokoa Watanzania, kuokoa familia za Watanzania. Mkono wa Bwana haukuwahi kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito. Sikio la Bwana si zito, anasikia, anasikia. Sikio lake si zito asiweze kusikia. Mungu anasikia. Tatizo ni nini basi? Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Shida ni maovu. Tumemtenda Mungu dhambi. Maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yaani hakuna namna mimi kama mwanadamu nitajihesabia haki. Nimemtenda Mungu dhambi. Nimemkosea Mungu. Walionitangulia wamemkosea Mungu. Na kama maandiko tumesoma jana, maandiko yanasema baba zetu wametenda dhambi wala hawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Tunalipa gharama ya dhambi, makosa na uovu ambao baba zetu walifanya. Na maandiko ya leo yanatuambia kwamba Mungu anasikia. Mkono wake upo kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuponya, lakini ni maovu ndio yametufarakanisha sisi na Mungu. Dhambi zimeuficha uso wake, wala hatuuoni. Si kwamba Mungu amejificha, ni dhambi. Ni dhambi. Mungu mara all The time yuko pale anasubiri tuwe tayari kupokea neema yake. Lakini ni maovu yetu sisi ndio yameuficha uso wa Bwana hata tusione. Lakini pia Mungu kwa sababu ya hayo maovu hataki kusikia. Ulishasoma maandiko kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. It's just noise. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Na maandiko yanasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu mwenye mikono safi, asiyegusa uovu, ambaye mikono yake haina damu. Na ukiendelea kusoma katika Isaya 59 inaelezea ni maovu gani. Mstari wa 3 anasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya, na msururu wa maovu, dhambi vimetajwa huko chini. Ni kwa neema. Sasa ili tuweze kuona uso wa Bwana, ili Mungu aweze kusikia maombi yetu, hatuna budi kutubu, kuomba rehema. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye haki, hawezi kuchangamana na dhambi. Unajua hata Yesu Kristo alivyobeba dhambi ya ulimwengu, Mungu hakumwangalia. Na kwa mara ya kwanza Yesu Kristo analia kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu ya dhambi. Mungu alikuwa haangalii, amemuacha kwa sababu ya dhambi na makosa. Lakini Yesu Kristo ali-experience separation. Yesu Kristo ali-experience kuachwa na Mungu ili sisi tuweze kuishi maisha ya ndani ya Mungu, ndani ya Kristo siku zote. Ndiyo, kwa sababu ya dhambi Mungu hakumwangalia Kristo. Kwa mara ya kwanza Yesu Kristo ali-experience kuachwa na Mungu, lakini alipitia hayo yote ili sisi tuweze kuishi ndani ya Mungu, sisi tuweze kuishi katika uwepo wa Mungu siku zote za maisha yetu. Lakini ni namna gani tunaweza kumaintain kukaa katika uwepo wa Mungu, tusi experience kule kuachwa kama alivyo experience Yesu Kristo? Ni kupitia toba, maombi ya toba, maombi ya rehema. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea kumlilia Mungu, tutaendelea kumlilia Mungu atusamehe, ili hatimaye sasa aweze kunyosha mkono wake, na aweze kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, oh, wewe ni Mungu mwema. Umejawa na rehema, umejawa na neema tele. Kwako kuna msamaha wa dhambi. Kwako kuna neema, kuna rehema, kuna fadhili. Upendo wako ni wa milele, e Bwana. Haupunguki kamwe. Neema yako haipunguki kamwe. Lakini Bwana, sisi tumekutenda dhambi. Sisi tumekukosea wewe. Sisi tumekuacha, hatukuitii sheria yako, hatukulishika neno lako. Mikono yetu imejaa damu. Tumenena maneno ya uongo, e Bwana. Tumetenda kwa kiburi. Hatukutenda haki miongoni mwetu sisi wenyewe.
Lakini kwa mayatima, kwa wajane, kwa wale wasiokuwa na sauti. Oh, tumekukosea wewe Mungu mwenye haki. Tumeabudu miungu mingine, tumeabudu sanamu, tumetumaini miungu yenye macho yasiyoona, masikio yasiyosikia, mikono isiyookoa, midomo isiyonena, miguu isiyokwenda. Tumeacha kukuamini na kukuabudu wewe Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa roho zote, Mungu wa nafsi zote. Tumeacha kukutumaini Mungu mkuu, tukatumaini vitu visivyo na uhai. Tunaomba rehema, tunatubu kwa ajili yetu sisi, tunatubu kwa ajili ya wazazi wetu waliotutangulia. Baba, tunatubu. Orikorabakashantarabakoria mashata ribababakora taramakashiki ribokora tayamasaya. Tunatubu maana maovu yetu yametufarakanisha na wewe Mungu. Oh, dhambi zetu zimeuficha uso wako, wala hatuwezi kukuona, wala sikio lako Mungu hautaki kusikia maombi yetu, kwa kuwa ni kelele mbele zako. Oribokoriataya makasi rantaramakoriantaya makasataya rantaya bakoriantaya masi kora baba rashantara bakora bakashaka rinkirintara bakori darabakosha rikontara bakoriantaya makasi o barakantaya makasi. Tumeomba Mungu siki, tumelia Mungu siki, tunasema uko wapi Mungu? Tunasema uko wapi Mungu? Mbona umetuacha? Mbona hutusikii Bwana? Mbona huzungumzi Bwana? Mbona uko kimya Bwana? Lakini maovu yetu yametufarakanisha na wewe Mungu. Dhambi zetu zimeuficha uso wako Mungu, wala hatuwezi kukuona. Oh Baba Mungu wa rehema, uturehemu, uturehemu Bwana. Rantarabakoria ntaramakasiki rintarababakoria ntaramakosia radarabakontarabokoshira kataya masaya. Oh Baba uturehemu, oh Baba uturehemu, Baba wa taifa la Tanzania uturehemu, Baba wa Watanzania uturehemu, utuhurumie Baba. Rantarakashako, utuoshe dhambi zetu Bwana, uoshe makosa yetu Bwana, safisha mikono yetu kantarabakori antaya makasi. Safisha mikono yetu, safisha mikono yetu, safisha, safisha nafsi zetu, safisha miili yetu, safisha ardhi yetu Bwana, safisha rakataramakosha, safisha anga la Tanzania, safisha mipaka, safisha serikali Bwana, safisha taasisi, safisha kila familia Bwana, safisha karabakosha taramasi. Tusafishe kwa damu yako Bwana. Haleluya. Na damu yako inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili ya Tanzania, inene mema Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.